Yukhrijukum tifla. Mama ndio anaambiwa nyonyesheni jamani, miaka 2. Yale maziwa ya mama ndio yana dawa ya maradhi yote, yana dawa ya ukiwete, yana dawa ya ububu, yana dawa ya ukiziwi, yana dawa ya upofu, na akili pia itatengenezwa nayo maziwa miaka 2. Lakini watoto wa leo wananyonyeshwa miezi 3, mama anaenda kazini kunyonyesha kompyuta. Mtoto huku ameachwa na uzgela, ananyweshwa maziwa ya ng'ombe. Sasa watoto ukiwaita wewe fulani, unasikia oh, oh, oh. Maziwa ya ng'ombe haya. Kile watoto walionyonyeshwa miaka 2, alhamdulillah, wanafundishika hata shule. Mwenyezi Mungu ndio anasema hivi. Kabla sijaenda katika hatua ya mbele, je, nyinyi wataalamu, Mwenyezi Mungu hapa anasema kweli? Sababu makafiri hawataki, anasema Muhammad ndio kaandika Qur'ani. Sasa naambia hivi, hatua hizi ni za kweli? Ukiziangalia zinafuata kabisa kanuni za kisayansi. Ni kweli hizo hatua ukiziangalia ni kweli. Tumboni huko Muhammad alionaje tumboni? Alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Wakati ule hakuna darubini, hakuna ultrasound ya tumboni huku. Muhammad ameona vipi mpaka anaeleza hivi kwenye Qur'ani? Naambia sio maneno yake. Haya maneno ni ya Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Muhammad ataelezea vipi? Enzi hizo medieval period unaelezea vitu namna hii scientifically vimepangana hatua kwa hatua, inawezekana vipi? Hapa ndio ujue kwamba haya maneno sio ya Muhammad, na hata wenyewe wanakubali kweli Muhammad kipindi hicho asingeweza kuelezea mambo haya. Haya mambo yamekuja kujulikana hivi, kuna vifaa vya kisayansi miaka hii ya karibuni, karne hizi za karibuni. Huyu karne ya 7 anaelezea hatua hizi zimekaa zimenyoka. Alichungulia vipi tumboni kwa mwanamke akajua vitu hivi? Thumma yukhrijukum tifla, hatua ya 8. Thumma litablughu ashuddakum, mkitoka hatua hiyo ya watoto kisha ili mfikie makamu yenu mna nguvu, baleghe. Umefikia baleghe na utu uzima, litablughu ashuddakum, hapa ndio penye matatizo, kwa sababu hapa ndio kuna ule Uislamu ambao ni tawaan. Hapa unaambiwa idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id, watakapokutana waongojaji wawili, mmoja kulia mmoja kushoto. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu kitu isipokuwa huku kuna anayeandika na huku kuna anaandika. Huyu anaandika mema, anaandika maovu. Yaani Mwenyezi Mungu kakuwekea waandishi wa habari kama rais, wanaandika habari zako. Waandishi wa habari unatembea nao hapo, unao hapo, kila unachosema kinaandikwa. Kuanzia baleghe, watu watatu kalamu zao hazifanyi kazi. Mtume anasema mtu wa kwanza, mtu aliyelala. Ukilala kalamu yako haifanyi kazi. Mtu wa pili, mwenda wazimu. Ukishazibuka mwehu, kalamu yako haifanyi kazi. Mtu wa tatu, mtoto mdogo ambaye hajafikia baleghe. Kwa hiyo baada ya baleghe tu tayari kalamu inafanya kazi. Ndio Uislamu sasa hapo ule tawaan unapotakiwa. Utaendelea na huo Uislamu wa karhan wa nguvu mpaka unakufa, lakini hapo unaingia ule wa tawaan ambao nitauelezea baada ya hapo. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, watu wengi hawajui hilo, inabidi tuwaambie tawaan wa karhan. Baada ya hapo, hiyo ni hatua ya 8 na hatua ya 9. Litablughu ashuddakum, hatua ya 9. Waislamu tuko hatua ya 9. Hatua ya 10 Allah anasema thumma litakunu shuyukha, kisha ili muwe wazee. Hiyo ni karhan, kisha ili muwe wazee. Kwa hiyo tukitoka hapa kwenye hii hatua ya 9, imebaki hatua ngapi? Moja. Kwa hiyo tumemaliza hatua 7, tuko hatua tumemaliza hatua ya 8, tuko hatua ya 9. Tuko kwenye ashudda. Tumebakiza hatua moja, litakunu shuyukha. Alafu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa sasa ndio ameanza malipo. Hatua za mwanzo zilikuwa za mwendo kasi, Ndani ya miezi 9 ushamaliza stage zote zile. Utotoni hapa kwenye training parefu kidogo ili upate kufundishwa vitu. Unapoanza baleghe mpaka uzee pana muda, na hapo ndio unajenga akhera, na ndio penye fujo, ndio watu wanaharibu hapo, ndio watu wanakuwa viburi hapo, ndio watu wanatengeneza moto hapo. Yaani huku kote ametoka vizuri, anaanza hapo hatua ya 9 ili ya 10 ifike aondoke aende motoni tu. Kwa tuko hatua ya 9. Hatua ya tauan ni hii ya 9, kwamba mwenyewe Mwenyezi Mungu ameona sasa awape watu uhuru. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemwonyesha njia, ima ashukuru aifuate hiyo njia au akufuru. Hapo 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 kwenye sabila ndio kwenye tawan, na hapo ndio panaharibika, hapo ndio umma umeharibikiwa. Thumma litakunu shuyukha, kisha mtakuwa wazee. Wa minkum, na miongoni mwenu, man yatawaffa min qablu, wapo watakao kufa kabla. Miongoni mwenu wapo watakao kufa kabla. Alafu walitablughu ajala musamma, na ili mfikio muda uliopangwa. Mwishoni mwa aya hii ndio mahala ambapo tunapata wala'allakum taqilun, wala'allakum taqilun, na ili mpate kutumia akili. Kama hapa tunapotumia akili, hebu angalia hizo stages. Sasa kama kuna huu Uislamu wa kulazimishwa huu unaofuata, kwa nini huu wa kutii ambao una malipo hutaki? Ndio maana Mwenyezi Mungu anauliza afa ghaira dini llahi yabghun, wanakataa dini sio kama Mwenyezi Mungu. Walahu aslama man fi samawati wal ardh, na kwake wamesalimu amri walioko mbinguni na ardhi, tawan, kwa kutii tu, wa karhan, na kwa nguvu, wa ilaihi yurjaun. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingi amesema angetaka angetufanya wote waumini, lakini amesema hapana, namuumba binadamu huyu ili nimpende, nataka nimpe portion fulani ya uhuru. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vitu vyote vinamtii, vitu vyote vimesalimu, vitake visitake. Nataka kiumbe mmoja aniabudu kwa kupenda, ili nimpende nikamweke peponi. Ndio sisi. Yaani anasema nataka sasa kiumbe ambaye nimweke pale, amri zangu hizi, makatazo yangu haya, afuate bila ya kushurutishwa. Hata wewe nyumbani una watoto wako wote lazima uwalazimishe, lakini kuna mmoja huyo bila ya kushurutishwa, mara kafanya hiki, kaosha vyombo, kafanya nini nini, lazima utampenda sana huyu bwana, humsukumi. Allah anasema anataka kumuumba kiumbe khalifa, amwache huru afanye mambo anayoyataka kwa khiari fulani, aache aliyokatazwa, lakini ana uhuru wa kutii au kutokutii. Akitii ni mweke mahala pazuri, asipotii ni mwadhibu. Ndio choice hiyo ile tawan sasa, na ndio tunapofeli. Yaani ukiangalia jamii utaiona inakwenda tu kwa huu Uislamu wa karhan, huwa tawan huu, na wala hawajui kulinganisha Uislamu huu wa tawan na fitra. Hapo ndio nitapaeleza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya Uislamu jamani, ndio hiyo. Uislamu ulianza na kuumbwa kwa viumbe kabla hata ya Nabii Adam, vitu vyote vilitii. Kwa hiyo Uislamu kuna zile definitions zile za traditional definitions kama niliofundishwa mimi nilipokuwa madrasa. Mwalimu wangu ananiambia ma huwa al-Islam? Al-Islam, Uislamu huwa al-khudu' wal-inqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani sijui nimekuja kuielewa definition hii lini. Kumbe ni kiasi cha kumwambia bwana, Uislamu maana yake kusalimu amri. Na amri ya kwanza ni amri al-kauni, kun fayakun, vitu vyote vilisalimu. Ila inakuja sehemu hii ya pili ya tawan yenye malipo hii, usalimu Mungu akulipe, ukatae Mungu akulipe. Ukisalimu atakulipa pepo, ukikataa atakulipa moto.
Na yeye hana hasara, kwa sababu kuna vitu vilivyosalimu vitakushughulikia. Moto wake si umesalimu bwana? Moto umeambiwa kun fayakun. Wewe umeumbwa kun fayakun, umekuwa na utatii. Tena utauliza kabisa, wanake Mwenyezi Mungu anauliza moto, hali mtalati, umejaa. Alafu moto unamuuliza fahal min mazid, walete bwana, walete. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Uislamu wa Islamu haujajulikana, na ili Uislamu ujulikane vizuri, na kuja katika sehemu ya pili, elimu. Concept nyingine isiyojulikana na umma wetu ni swala zima la elimu, ambalo ndio litatufanya tuuelewe Uislamu wetu vizuri, lakini pia ile concept yenyewe ya elimu hatuijui. Na hii hapa tutataka tudiscuss, tutausaidia vipi umma katika kuelewa hii dhana ya Uislamu kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu hapa, na jinsi tutausaidia vipi umma uingie katika concept ya elimu. Amri ya kwanza ni amrul kauni, kun fayakun. Sasa kuna amri ya kwanza ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema amri ya kwanza wakati Allah anaumba, kun fayakun, vitu vyote vikasalimu amri. Sasa kuna amri ya kwanza kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote tunaijua ni amri gani? Ni amri ya Iqra, soma. Amri hii ni amri ya kwanza kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna amri ya kwanza kun fayakun wakati dunia inaumbwa, na amri ya kwanza iqra wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kuongoza umma huu. Kwa nini? Kwa nini iqra? Mtume anakuja katika medieval period. Medieval period ni katikati ya ule wakati wa ujahilia totoro. Medieval ndio watu wameanza kuchangamka changamka, alafu ndio nakuja modern period. Mtume anakuja kuandaa umma huu. Mtume amekuja kuandaa umma huu ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefunua siri zake za kitaaluma ambazo alikuwa kazificha huko nyuma. Umefika wakati sasa watu wapae kielimu, lakini atakayewaandaa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anawaandaa vipi? Katika miaka 23 Mtume alikuwa anaandaa ulimwengu. Tunauita ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini? Wa sayansi na teknolojia, wa tehama, sijui nini. Ujue huo ndio ummati Muhammad ambao alikuja kuandaa uwe hivyo, na ndio maana ikawa kuna ikra hapo. Soma. Ulimwengu unaokwenda kuongoza we Muhammad ni ulimwengu wa kusoma. Alafu katika maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasoma, hata watoto wetu tunawafundisha maandalizi ya kiilhamu. Kuna maandalizi mengi ya kiilhamu katika vile vitabu, huwa nakuta hii point haiko hapo. Kitendo cha Mtume kuhifadhiwa akawa hajui kusoma wala kuandika, ili asiwe corrupted. Anafikiwa na mwalimu Jibril alayhi salam, hakuna aliyemfundisha chochote, ndio anafundishwa pure knowledge kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Angalia Mwenyezi Mungu anasema soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Hii khalaqa inaendana na ile fitra. Fitra ni maumbile. Hapa anasema alladhi khalaqa, Mwenyezi Mungu ni al-Fatiru na ndio al-Khaliq. Hata katika aya hii anasema la tabdila li khalqillah. Katika ile ile aya ya fitra ametaja khalq, alladhi khalaqa, ambaye ameumba. Kaumba nini? Kaumba nini? Kaumba kila kitu, wa kun fayakun. Yule aliyeumba kwa kun fayakun ndio usome hapa kwa jina lake. Angalia vitu vinavyokuwa na connection. Alladhi khalaqa, kaumba nini? Kila utakachokisoma kakiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote. Kwani unasoma kuhusu nini? Unasoma kuhusu nini? Hawa watoto wa sekondari huwa nawafuata mimi. Nikienda Mara ya kwanza nikienda naambia nimekuja kuwafundisha dini. Mimi mwalimu wa dini, nimekuja kuwafundisha dini. Topiki zangu za dini leo, ya kwanza kabisa biology, ya pili chemistry, wanaguna hapo. Ya tatu physics, ya nne geography, ya tano mathematics. Hizi ndio topiki zangu za leo, Islamic knowledge nakuja kufundisha hizi. Topiki ya kwanza nini? Hawajibu hapo. Naambia nimewaambia tena, topic ya kwanza leo biology, topic ya pili physics, topic ya tatu chemistry, topic ya nne geography, topic ya tano mathematics. Mwingine anaanza akasema, kwani hiyo ndio Uislamu? Anaanza kushangaa. Sasa mimi nawategea hapo, najua wataniuliza tu, hizo ndio topic za Uislamu hizo? Naambia ndio, mimi nimekuja kufundisha Uislamu na topic zangu ndio hizo. Alafu unamchagua mmoja, hebu biology. What is biology? Anakuambia biology is the study of living things. Biology ni somo la viumbe hai. Viumbe hai ni vipi? Plants and animals, mimea na wanyama. Kaviumba nani? Ndio hapo anashtuka sasa, kaviumba Allah. Sasa wewe unasoma viumbe vya Allah, utasemaje sasa hapo usome Uislamu? Ndio maana unaambiwa ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Huyo aliyeumba mimea na wanyama wanaosoma kwenye biolojia ndio usome kwa jina lake. Nyie mnasoma kwa jina la Archimedes, mnasoma kwa jina la Galileo, sijui utasoma kwa jina, unatajia majina ya wapuuzi fulani wamegundua kanuni za Allah alafu wakazifanya za kwao. Na hapo ndipo watoto wetu wanapopotezwa. Hapo Waislamu tuangalie hapo. Kwa hiyo kila ninachouliza, ukimuuliza hey, physics nini, akikutajia anakuambia matter. Matter iko katika hali gani? Tatu: solid, liquid, gaseous. Nani kaumba? Wewe muulize tu nani kaviumba hivyo vitu? Allah. Tena wanaambiwa kabisa atom, yani an atom can never be created, it can never be destroyed. Yani binadamu hawezi kutengeneza wala kuharibu atom. Sasa aliyeiweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni sehemu ndogo sana kuwaunganishia watoto elimu wanayoisoma na Mwenyezi Mungu. Kazi ndogo kweli, kazi ndogo. Wakija kwenye chemistry, ma element yale, haya ma element yaliyo hapa, hizo characteristic mpaka yakawa hivyo, nani? Allah. Geography ndio unasoma kuhusu dunia, dunia hiyo na mambo yake na nini, nani kaiumba hiyo dunia? Watakwambia Allah. Sasa kila unachosoma kakiumba Allah. Safari fulani nimeenda shule ya gerezani pale, kuna mtoto mmoja akasema, mwalimu, bado usiondoke, umetuambia biology, chemistry, nini, tunataka hesabu sasa. Sasa na hesabu pia. Nikamwambia tena, hiyo ndio ukifeli unapata dhambi Muislamu. Hiyo Muislamu ukifeli hesabu ndio unapata dhambi, kwa sababu hii dunia kabla ya kuwapo kulikuwa na namba. Kabla ya kuwapo dunia kulikuwa na namba. Namba mbili tu, 0 na 1. Hakukuwa na 2 wala 3 wala 4 wala 5 wala 6. Kulikuwa na 0 na 1 ambazo wataalamu wa kompyuta leo wanaziita binary numbers. Ndizo zinazotengenezea program zote, makatuni, manini, ma application hayo. Kamuulize mtu wa programming atakwambia anacheza na 0 1 0 1 0 1. 0 maana yake on off, 1 maana yake on. Ndio namba ya kwanza, na hata aliyegundua hii program ya binary number anakuambia aligundua kutokana na ile dhana ya Kigiriki creatio ex nihilo, yani creation out of nothing. Na ndio Mwenyezi Mungu ilivyokuwa 0 na 1. 0 manake kulikuwa hakuna kitu chochote, na 1 manake Allah peke yake. Ndio nawaambia wale watoto, hata hesabu ukianza kuhesabu lazima umtaje Mwenyezi Mungu. Ukianza tu kuhesabu lazima umtaje Mwenyezi Mungu. Wananiuliza vipi? Naambia kwani unaanza na nini? Naanza na moja. Sasa moja si jina la Mwenyezi Mungu, Al-Wahid. Kwa hiyo kila anayehesabu Mwenyezi Mungu kaiweka, lazima uanze bismillah, yani jina lake Al-Wahid, Al-Baqi. Wewe unasema tu moja inabaki moja, moja inabaki moja, ndio huyo huyo unayemtaja Al-Baqi bwana, Al-Wahid Al-Baqi. Anamwambia wewe hutaki kusoma hesabu wewe, alafu unakwenda kuwa shekhe, tuje tukupe ugawe mirathi.
Wakati mirathi Mwenyezi Mungu kaigawa mwenyewe tena kwa fractions. Mwenyezi Mungu anagawa mirathi katika vitu ambavyo Mungu kavigawa mwenyewe ni mirathi. Kama hewa hii kagawa mwenyewe hewa hii. Yaani ameamua hewa ya oksijeni agawe mwenyewe. Angeweka hapa shirika la ugavi wa hewa kama vile TANESCO fulani hivi, ndio igawe oksijeni. Wengi hapa tushakufa. Wengi hapa mara hao vipi washakata oksijeni huko. Lakini oksijeni kaigawa mwenyewe na mirathi amesema huyu apate moja ya mbili, huyu apate moja ya tatu, huyu apate moja. Mtume alikuwa anajua wapi hesabu za fraction? Mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaapa washafi'i wal watri. Hapo nawaeleza wale vijana, Mwenyezi Mungu anaapa washafi'i wal watri. Na hapa kwa shufa na witiri. Shufa ni nini? Hesabu hizo. Mungu anaapa kwa hesabu shufa na witiri. Shufa si ndio zile mnazoita even numbers, na witiri si ndio mnaita odd numbers. Nikamwambia kuanzia leo Muislamu ujue ukifeli hesabu unapata dhambi. Basi sasa watoto ukienda ndio unaanza kuwarudisha, ala, kumbe Uislamu ndio huu. Lakini tumekosea wapi? Concept ya elimu haijajulikana. Ndio tunataka tuiweke vizuri hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi. Jamani, faradhi ziko za aina hizo mbili. Ukisoma fiqh, faradhi ziko za aina mbili. Kuna faradhi aini na faradhi kifaya. Faradhi aini inamgusa mtu binafsi, ukiacha la kwako hilo, kila mmoja lazima atekeleze. Faradhi kifaya kutoshelezana, wakitekeleza wachache, wengine hata msipotekeleza hamna dhima, ila wasipotekeleza dhima mnayo. Elimu iko hivyo hivyo, tunaigawanya katika faradhi aini na faradhi kifaya. Faradhi aini ndio hii elimu ya muongozo. Muislamu lazima asome Qur'ani, hiyo ni faradhi aini. Muislamu lazima usome hadithi, kwa sababu ushaambiwa kwenye Qur'an, ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Utajuaje ya mtume? Usome hadithi. Muislamu lazima usome fiqh. Aya matatu. Unaweza usisome sira, ni vizuri kusoma na sira, vizuri kusoma na sheria, lakini Qur'ani, hadithi, fiqh, faradhi aini, kila Muislamu na hii hakuna mbobezi. Kila mtu anatakiwa asome kama wewe ni Muislamu. Alafu kuna faradhi kifaya, ndio hizi huku, physics, chemistry, biology, nini, ni majina tu haya, lakini hizi ni elimu za Mwenyezi Mungu, majina ya watu, lakini ilmu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzielewe hizi. Hii imekuwa ngumu kweli kweli. Kuna watu wanakataza watu secular education, secular education hatuitaki. Sasa wale watu ukifikiria wako sawa, kwa sababu wana hofu. Wanakuambia kabisa kule watafundishwa riba, watafundishwa nini, wanawazuia watoto wao wasome secular. Lakini huyu ameshindwa kutofautisha kati ya knowledge na education. Knowledge ile hakuna secular. Secular knowledge hamna. Kuna secular education kwa sababu education ni process. Unamfundishaje mtu? Lakini knowledge ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa lazima tujue, tupige vita secular education, yani watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu ndio wanatufundishia watoto wetu vitu vya Allah kwa matheory ya ajabu ajabu. Nilikuwa naongea na mashehe wa kata wa wilaya fulani hivi. Mashehe wa kata walikuja, mashallah, mashehe karibu 300. Sasa nikapewa kazi ya kwenda kuongea nao wale kuhusu swala la elimu, wanatakiwa wajiunge kwenye online, hawaelewi. Yaani nilitumia nguvu nyingi sana kuelezea haya mambo mnatuletea, lakini yapo haya katika mambo yetu huku. Naambia yapo, hayana shaka. Nikamwambia mimi ustadhi, Namfundisha huyu mtoto inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli, anarudia tu waqtilafil layli wan nahari la ayati li ulil albab. Simpi tafsiri maskini. Nenda kesho uje urudie hapa. Kana kuja kesho inna fi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayati. Aya hii inasema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, kuna aya hapo. Watu wazisome aya za Mwenyezi. Yaani aya za Qur'ani zinakupeleka kwenye aya za mazingira. Wewe unasoma aya hii inakupeleka kwenye aya kule, kuna aya uzisome katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana. Kuna aya kule mnatakiwa mzisome. Simpi tafsiri. Basi kasoma tu akapatia leo. Kafu na aini kaziweka vizuri. Na pale kwenye khe huyu ilikuwa inamshinda huyu khe alikuwa anasema he, sasa hivi inatoka vizuri mashallah. Anatoka hapo anaenda shule, anakutana na mwalimu. Mwalimu huyu hata sio Muislamu. Tena anaweza akawa mwanamke. Mwalimu Magdalena na kisketi chake anambia leo watoto tunajifunza jinsi usiku na mchana unavyoingia. Amekuja pale na tufe na tochi. Anamwambia hii tochi hii ndio jua. Ili tufe hili ndio dunia hii. Sasa unaona hapa palipomulikwa hapa ndio mchana. Huku ambako mwanga hujafika ndio usiku. Anazungusha tufe. Ili tufe linavyozunguka ndio dunia inavyozunguka. Ikizunguka wale wa usiku wanaletwa kwenye mchana, wa mchana wanaletwa kwenye usiku. Sasa nikawa nauliza wale mashehe wale, ni nani ambaye amemweleza huyu mtoto swala la Mwenyezi Mungu na akalielewa vizuri? Ni huyu aliyetumia tufe na nini na nini na si Muislamu, au ni mimi ustadhi niliyekuwa nasisitiza khe na kaf na ain? Aliyeelewa ya Mwenyezi Mungu hapa kaelewa kwa huyu mwalimu Magdalena au kwa mimi ustadhi? Nani ametafsiri aya za Mwenyezi Mungu vizuri? Kule watoto wanafundishwa Uislamu mtupu wa Uislamu. Sasa nimefika pale bado naongea na wale mashehe wa kata. Wakanijibu, huyu huku aliyekuja na matufe na nini ndio amemuelesha vizuri huyu aya za Mwenyezi Mungu kuliko wewe ustadhi. Nikamwambia ndio hivyo. Baadaye nitazungumzia swala. Baadaye nitazungumzia swala. Ndio nani yangu ya mwisho. Nikawagusia wale. Jamani, tunapokataa tuseme tuache hii elimu inayoitwa ya secular hii. Hebu turudi kwenye fiqh. Swala. Unaposwali unaanzia wapi? Anaambia lazima uanze tohara bwana. Tohara unahitaji nini? Maji. Ala. Yaani bila ya maji swala yako haiwezi kuwa. Lakini haya maji tumeachia wengine wasome huko. Yaani watu wameanzisha vyuo vya maji nini, mabomba, kuyatoa maji, kuyachimba huko yanahitaji knowledge. Kwa hiyo wenzetu wasome maji, mtu anachukua mpaka madigrii ya maji, sijui madiploma ya maji, we wakuletee tu pale, wavute mavyuma vyuma hayo wasome huko, wakuletee pale. We kazi yako tu na waitu faradha, na waitu faradha, kazi yako we uletewe tu na waitu na waitu. Ni kweli hiyo? Kama wasingekuwapo hao waliosoma, yangekujaje maji hapo? Alafu nawaambia ukishaenda kuswali unahitaji nini? Si nguo. Unaweza kuswali uchi? Hivi mtu unaweza kuswali uchi? Sasa hatuhitaji textiles. Kwa hiyo yale maviwanda, ukienda kule maviwanda ya nguo, hizi nguo tulizovaa, hebu nenda kiwandani kule, wamekamata wasomi watupu, huyu injinia wa hiki, huyu kashika hiki, huyu anaendesha limashine hili, limashine hili ikiharibika una, yani ni wasomi wamesoma mpaka wametengenezea maviwanda yanatoa nguo. Si tunavaa tu, umependeza shekhe, shekhe umependeza, hiyo inafaa kuswalia hiyo. Hivi kama sio yale maviwanda watu wakasoma kule wakatengenezea hizi nguo, hizi nguo ni mimea hii, ni pamba hii, mimea tu. Tunarithi wazazi wetu kule walikuwa wanajifunika na majani. Sasa walikuwa wanajifunika, hata wewe ni mimea tu, ni pamba hizo. Watu wamekwenda wamesoma ma chemistry, wamechanganya nini, ndio unavaa nguo nzuri unasema inafaa kuswalia. Kama wasingekuwapo wale, ungeswali uchi?
Tuna umeme hapa. Fi buyuti llahi, Mwenyezi Mungu anasema anapoelezea Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, anataja taa, almisbahu fi zujaja, taa iko ndani ya kioo. Azujajatu kaannaha kaukabun, inawaka kama taa, yudhiu walau lam tamsasu nar, tena inawaka bila ya kuguswa na moto. Hivi aya hii wakati wale waliokuwa mtume walikuwa wanaielewa kweli aya hii kuelezea taa za vioo zinazowashwa bila hata ya kutiwa kibiliti? Au sisi ndio tunaelewa vizuri sana hizi? Maana yake ndio tunaziona sasa. Na mbele mwenyewe anasema fi buyuti llahi, zinang'aa kwenye majumba ya Mwenyezi Mungu. Zimekuja hivi hivi hizi. Kwa hiyo wao wasome maphysics, watengeneze mataa, wewe uje subhanallah subhanallah, unawasha tu ta ta ta, kazi yako kuwasha tu, raha. Feni likupepee tu hapa. Mwenye wewe feni limekupepea, watu wasome huko watengeneze. Huwa alladhi sakhara lakum, vitu hivi kavitiisha kwenu nyinyi.